Haina aibu bwana Mle.
Hello.
Halo, habari gani baba Valerian?
Njema sana bwana Gidi.
Tumepata SMS yako kwamba mke wako ameenda last week eh?
Nashukuru ndio.
Nini ilitokea? Kwa ufupi tu tafadhali.
Kwa ufupi tulikosana na yeye kwa nyumba juu ya pesa fulani ilikuwa ya chama.
Pesa ya chama.
Alitumia bila kuniambia.
Okay.
Na hiyo siku ndio ilikuwa ya siku ya chama sasa. Na tulikosana na yeye lakini pesa zikapatikana njia zingine nikapata nimelipa. Alikuwa ameongea na mamaka akamtumia juu nilimpigia kelele, mamaka akamtumia pesa, lakini wakati alinitumia pesa tena nikamrudishia because aliniambia alinitumia pesa lakini akanitisha vitisho fulani, nikamrudishia hiyo pesa yake ilikuwa shilingi 300. Lakini sasa kufika kwa nyumba jioni nikapata ameshaondoka na vitu zake.
Yaani baada ya nyinyi kutofautiana pale juu ya hiyo pesa, jioni akaondoka kaenda.
Mi kutoka mahali mnafanyia kazi yangu kufika kwa nyumba nikapata giza tu.
Na hii pesa ulikuwa umempatia?
Sikumpatia, lakini nilikuwa nimekelea tu kwa nyumba, lakini hakuwa anajua ni za nini. Sikumpatia, hapana.
Oh, ulikuwa umeweka kando pesa ya chama ya kulipia chama. Sasa yeye akakuja akachukua ile pesa.
Akachukua, lakini okay, kama kulikuwa na shida zingine tofauti zingine za nyumba kutoka kwa nyuma, alikuwa amekanisha mpaka hiyo siku maybe.
Bila
Hiyo ndio ilifanya akatoka. Sasa hii ni wiki ya tatu ameenda.
Wiki ya tatu.
Ameanza wiki ya tatu leo.
Okay, na umekuwa ukiongea naye vile alienda?
Tumeshinda tukiongea na yeye hadi leo asubuhi mamake amenipigia simu ameniambia mtoto ni ako na homa homa kidogo kidogo, nikamwambia mpeleke hospitali apatiwe dawa. Ndio.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Ndoa imekuwa miaka 3. Lakini ilianza kitambo.
Okay, uhusiano ulianza kitambo lakini ndoa miaka 3.
Miaka 3 tulianza akiwa kutoka secondary school, kutoka kama form 1 hapo.
Una miaka mingapi wewe? Una miaka mingapi?
Mimi sasa niko na 25 naelekea 26.
Na yeye?
Ako 24.
24.
Yeah.
Okay, na vile umekuwa ukiongea na mamake, kuna dalili kwamba ataweza kurudi ama anasema namna gani?
Mamaka, okay, yeye mama yake ananiambia vile wanaongea na yeye anamwambia atarudi, lakini yeye ananiambia wacha nitulie kidogo, lakini kutulia kidogo najua mimi niko peke yangu kwa nyumba. Sasa kuna vile nilikuwa naomba haki kama mkinisaidia, sababu okay, kama kuna makosa zingine zote mimi nitakubali tu, bora tu arudi, mimi nampenda tu sana Gidi.
Lakini shida kuu ni kwamba ulimgombanisha kwa sababu ya kuchukua ile pesa ambayo unasema ilikuwa ni pesa ya chama.
Hata kama kulikuwa na tofauti zingine kutoka nyuma.
Haujui.
Sijui, lakini kidogo kidogo zilikuwa kutoka nyuma.
Okay. Haya, shikilia hapa kidogo, tunampigia simu baada ya dakika ngapi? Dakika 2 hivi eh?
Ndio.
Haya, kwa hivyo sikate simu. Halo, Mama Valerian.
Eh?
Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Kutoka?
Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Umesikiza Radio Jambo, Mama Valerian?
Azi.
Haujawahi kusikiza Radio Jambo? Haya, hapa Radio Jambo huwa tuko na kipindi ambayo inaitwa Patanisho. Na huwa tunasaidia watu ambao wamekosana waweze kurudiana ama kupatana. Na Baba Valerian ndiye ametutumia SMS akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha. Unanipata Mama Valerian?
Nakupata.
Nakusikiza.
Yuko hapa na angependa kuomba msamaha. Baba Valerian. Baba Valerian.
Hello.
Baba Valerian, unanipata?
Nakupata Gidi.
Omba msamaha kwa mke wako, yuko kwa line tafadhali.
Mama Valerian.
Ah?
Mimi kwa yale yote zile tofauti zote za nyumba tulikosana na wewe zikafanya ukatoka. Mimi nimetumia Radio Jambo itupatanishe na Wakenya wote, mamilioni za watu.
Baba Valerian, omba msamaha tafadhali.
Naomba
Mbona ukanipeleka Radio Jambo?
Sababu nimejaribu kutafuta usaidizi wote, naona umewanga mwamba, nikaona tu nitumie Radio Jambo, at least Gidi na Gidi wanisaidie tu.
Basi nilikwambia nakuja.
Huku niambie tunakuja haki.
Nakuja on Saturday.
Please.
Sunday, okay.
Ha?
Eh.
Unakuja?
Ah.
Okay.
Lini?
Baba Valerian, eh?
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kuomba msamaha, unaanza kuomba msamaha, unasema makosa yako, alafu kisha mke wako anaona vile anasema. But by the same time naelewa mke wako anasema tayari alikuwa ameshakwambia. Nani ameweka radio juu tafadhali? Nani ameweka radio?
Maybe ni yeye.
Mama Valerian.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Okay, Baba Valerian, eh?
Ndio.
Nilikuwa nataka uombe tu msamaha.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Alafu kisha hayo mengine mtaweza kuzungumzia baadaye. Sasa wewe umeanza kufungua kesi nyingine tena, una explain kwa nini umekuja Radio Jambo.
Ndio.
Unaona sasa mke wako amekata simu. Eh? Unaomba tu msamaha haraka haraka, alafu mimi ndo nitakuwa namueleza ni kwa nini tuko hapa Radio Jambo.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa vile amekata, kwa hivyo alikuwa ashakwambia kwamba anakuja Saturday, kwa sababu nimesikia amesema alikwambia anakuja Saturday.
Alikuwa anasema nitakuja, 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 saa aliniambia kesho nitakuja, kesho hakuji. Ndio.
Na yeye alikuwa amesema Saturday anakuja kwa vile amezungumza pale.
Hakuniambia ni Saturday, lakini aliniambia nitakuja next week. Ndio.
Lakini nimesikia akisema anakuja Saturday. Kwa hivyo haumwamini bado.
Sijaamini kwa vile tu ananiambia kila siku, ananiambia nitakuja, nitakuja, nitakuja. Sasa hajakuja hiyo siku yenye ananiambia.
Na ukiongea na wazazi wake wanasemaje?
Mama yake ananiambia eti amemwambia eti atakuja, lakini hamwambii ni siku gani anakuja. Na tena nikimuuliza ameamua aje, ananiambia amesema atatulize ubongo kidogo.
Natulize ubongo kidogo. Okay, na hii ni wiki ya tatu eh?
Wiki ya tatu ndio.
Okay, so mpatie kitu kama one more week ama ungoje Saturday uone kama atakuja.
Mimi vile ananiambia namfanyia hivyo, ni ile siku ikifika aniambie, yani akuji vile alikuwa ameniambia. Ndio.
Aya, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tena eh?
Ndio.
Usikate simu, shikilia hapo kidogo. Unajua hii patanisho ukipewa tu nafasi hivi.
Unaanza
Ay. Kwa sababu unajua yule ambaye unapatanishwa naye anaweza kata simu wakati wowote, kwa sababu unajua wakati fulani labda baada amekasirika.
kweli
Kwa hivyo unasema haraka haraka, pole pole mke wangu, pole pole pole, alafu anakata tu. Kwa hivyo ni muhimu sana usipoteze wakati.
Please enter your complete PIN number.
Usipoteze wakati. Kuna wengine ambao huwa na hasira, kuna wengine ambao huwa wana utulivu, wanangojea ngojea kukusikiza.
kweli.
Wengine hawana time ya kukusikiza.
The number you have dialed is currently unavailable.
Unaona?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unaona sasa huyu sasa amezima simu. Kwa hivyo mimi itabidi tu niambie bwana Baba Valerian angojee Saturday, ama labda kama msikilizaji ana ushauri mwingine anaweza kutoa pale msikilizaji. Lakini ukiona amezima simu hivyo hataki kuzungumza tena. Baba Valerian amezima simu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo itabidi labda usikize wanajambo wana kushauri vipi, ama labda ungojee hiyo Saturday, ama umpatie muda kidogo, hata mwezi mmoja, na uone kama atarudi.
Ndio. Mimi nitampatia tu. Ndio. Mimi nitampatia bora tu akuje.
Utampatia time eh?
Ndio.
Haya, asante sana, lakini pole sana kwa masibu yako eh?
Nashukuru.
Asante sana.